Tulinde maadili yetu, na lazima yaanzie nyumbani. Walezi na wazazi tuwajibike, haswa kwa watoto na vijana wetu. Tutoe ulinzi wa kutosha, tupate muda wa nafasi yetu ya malezi, kwa sababu mwisho wa siku haya mambo tunayoyaona ni kinyume kabisa kwanza cha imani zetu, kinyume kabisa cha utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu. Tusione aibu kukemea mambo haya kwa nguvu zetu zote. Haya mambo si utani. Tukifanya mchezo, kuna siku hapa mtakutana na mkuu wa mkoa shoga, kwa sababu mkuu wa mkoa hashuki kutoka mbinguni, anatoka kwenye familia hizi hizi, kwenye jamii hizi hizi. Mtakutana na RPC shoga, mtakutana na mwenyekiti wa chama shoga, ameshikilia ilani hivi, ndio anaisimamia serikali. Sasa ataelekeza nini serikali? Tutakutana na mwenyekiti wa halmashauri shoga, tutakutana na mwenyekiti wa chama cha upinzani shoga. Sasa hapo nani wa kumpa mwenzie mawazo mbadala? Na yasema haya yanaweza kuwa kama ni mzaha, lakini nataka kusema hakuna muujiza. RPC katoka kwenye familia, Shehe katoka kwenye familia. Na jamani, tunaona mgogoro hata kwenye madhehebu. Kuna madhehebu yetu fulani si yanashadidia haya mambo kwenye baadhi ya maeneo. Maana tafika mahali kwenye mimbari anayetuongoza shoga. Sasa hapo mawasiliano yetu na Mungu yatakuwaje? Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, hili jambo kama Mheshimiwa Rais alivyolisema, wala si viongozi wa kiimani tu, si viongozi wa serikali, si wa kisiasa, ni jamii nzima. Na kama kuna eneo ambalo kuna udhaifu umeshaingia, tuweke juhudi za pamoja kurekebisha, kwa sababu fursa ya kurekebisha ipo. Sasa serikali inaweza kuja na hatua ngumu. Leo Mheshimiwa Rais ameelekeza watoto mpaka wa darasa la 4 wasiende kwa sheria shule za bweni, kwa kudhani hii ni hatua mojawapo inaweza kutusaidia watoto tukae nao, wazazi, walezi, mpaka wapate ukomavu fulani wa kujua baya na jema kwa kiwango fulani shika, alafu ndio tuwaachie waende kukutana na jamii. Lakini sidhani kama hii hatua moja peke yake inatosha, kwa sababu tumeona haya madhara saa zingine yakianzia nyumbani huko huko. Kwa hiyo manake nyumbani watu wasipowajibika, inawezekana darasa la 5 ambalo sheria sasa itaruhusu, sera itaruhusu, kule wanaenda kukutana walioisha athirika nyumbani, wakati serikali inadhani kwamba nyumbani huku tunaweza kuwa pakawa salama zaidi. Naomba wana Arusha tuchukue nafasi yetu. Hatuwezi kubaki tunaimba tu kiujumla jumla. Mimi nafikiri wana Arusha tuchukue nafasi yetu katika hili, tumuunge mkono rais, tuwaunge mkono viongozi wa dini. Kuna umoja mkubwa sana hapa wa madhehebu kwenye mkoa wetu wa Arusha, na umefanya kazi kubwa sana, dini zote. Umoja ule ndio unatubeba hata sisi kwenye serikali. Katika maajenda nyingi tu tumeona viongozi wetu wa madhehebu kwenye Uviko walivyoifanya ni ajenda ya kila siku wanapopanda kwenye mimbari.
Na madhabahu, na wana nafasi ya kipekee. Na mimi niwashukuru sana kwa nafasi ya kipekee viongozi wetu wa dini, kwa sababu mmetusaidia sana. Tunapotaka watoto waende darasani tumewatumia. Tunapotaka tupeleke chanjo kwa watoto tumewatumia. Vita kwenye uviko, mafanikio tuliyopata, kuna nafasi yenu kubwa sana. Tunaomba hilo mtufikishie ujumbe nyinyi ambao mmewakilisha wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ananikumbusha sensa, nasemea mkoa wa Arusha, bila viongozi wa dini mafanikio tuliyoyapata yale tusingeyapata. Anwani za makazi, bila viongozi wa dini mafanikio tuliyoyapata yale tusingeyapata. Sasa mimi naamini tukiendelea hivi mkoa wetu utakuwa mkoa kinara kwenye nyanja zote za maendeleo. Tuendelee ndugu zangu kumwombea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu.